Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Spin Media. Ni wakati mwingine tena tunakaribisha ndani, na leo hii ikiwa ni siku ya Jumapili, yani ni siku ambayo ndani ya studio kuna wageni kadha wa kadha. Nikianza na upande wangu wa kushoto kule, sijui aseme kwanza jina lake ndio tuendelee mbele.
Jina langu naitwa Zainab, nafurahia sana kuwa nanyi katika siku hii ya leo.
Jina langu naitwa Samson Nyamosi. Nimeshukuru sana kwa kujumuika katika kipindi cha siku ya leo.
Naam, asante sana. Jina langu naitwa Priscilla Nyasaina, nafurahi kuwa nanyi.
Naam, shukran sana mpenzi msikilizaji. Jeshi si la mtu mmoja, ni jeshi la watu watatu. Na leo hii tuko ndani na hawa si kwa maana tumeweza kusikia sauti zao ni zile za kumtoa nyoka pangoni. I say. Nikianza na upande wangu wa kulia, unaweza kwanza kama siku ya leo, kwa maana tunajua ni msimu wa Krismasi na pia kumekuwa na mambo mengi ambayo yameweza kutokelezea kuhusu, tumeweza kuona kuwa visa vya ajali barabarani vimeweza kuwa vingi inapokuwa katika msimu wa Krismasi. Je, ni nini inafanya hivi visa?
Naam, vile ambavyo mmesikia, kuna visa vingi vya ajali barabarani na nilikuwa naomba madereva labda waendeshe magari yao kwa uangalifu sana ndo tupunguze ajali barabarani.
Shukran sana, shukran sana. Priscilla anasema kuwa barabara zimeweza ku ajali, ambapo amesema kuwa watu ambao wanaweza kusababisha visa hivi ni madereva ambao hawazingatia sheria. Na katikati pia tunaye Samson Nyamosi almaarufu ukipenda ni Malenga, mtoto wa mfalme, au sio?
Naam.
Sasa hebu tueleze kuona kwako venye mambo inakuwa hapa na pale, venye tumeweza kushuhudia hizi visa, pia wewe umeweza kuona inakuwaje?
Kulingana nami, ukitazama vizuri unagundua kwamba madereva wengi wanapupa wakati wa msimu wa Krismasi.
Mhm. Mm.
Wengi wana hamu ya kuwabeba abiria, na pia kuna magari ambayo kwa mfano ukiangalia barabara ya Nairobi kuelekea sehemu kama ni Kisumu ama Nakuru, kuna yale magari ambayo yamekuwa yakihudumu katika barabara zingine, lakini kwa sababu ya wingi na abiria wamekuwa wengi, yale magari ama wale ambao ni madereva wameamua kubadilisha njia zile ambazo wamekuwa wakitumia.
Mhm. Yeah.
Wengine hata hawana ule uzoefu wa kutumia, kwa mfano kama ni barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Narok.
Mm.
Kwa hivyo akifika kwa mfano kama ni sehemu ya Mai Mahiu kule, dereva anapoteza mwelekeo, na wengine kwa sababu ya kule kuwa na pupa ya kupata pesa, wana hamu sana ya kukusanya nauli sana kutoka kwa wale ambao wanasafiri.
Mm. Na Bwana Nyamosi, pia tunaweza kusema kuwa watu ama madereva ambao kitu ambacho kimeweza kuwafanya pia wao kuchangia katika hizi ajali za barabarani ni kuwa baadhi, isipokuwa ni hiyo pupa ya pesa, ni bado pia wengine hawajakuwa wazoefu, kwa maana kuna barabara zingine zinakuwa ukiingia kwa hiyo barabara, yani mtindo lazima uendeze gari kwa kasi sana. Sasa kuna hawa madereva wetu ambao sisi kama mimi kutoka Kisii na huko, si unajua gari inakuja polepole, mwendo wa kinyonga. I say, sasa dereva kama huyu akiingia pia yeye anaweza kuwa ameweza kusababisha ajali.
Madereva kama hao wana uwezo mkubwa kwa sababu ukiangalia wamezoea barabara ambazo wamekuwa wakitumia.
Mm.
Kwa mfano mtu kama amekuwa akitumia sehemu ya Nairobi kuelekea barabara ya Thika akielekea Garissa.
Mm.
Sasa unapata idadi kubwa ya watu wanasafiri kutoka Nairobi, wengine wakielekea sehemu za magharibi, kwa mfano kama Bungoma.
Mm.
Sasa yule dereva hana ule uzoefu wa hiyo barabara inayoelekea Bungoma.
Mhm.
Unapata anafika mahali kwa mfano nakuta kwamba barabara imejipinda sana na huenda alikuwa na mwendo wa kasi.
Mhm.
Sasa kwa sababu ya hiyo napata kwamba gari lenyewe linapoteza mwelekeo.
Mm. Mm. Shukran sana Bwana Nyamosi. Na upande mwingine pia tunaye Zainab. Zainab pia sijui unaweza kusema nini, kwa maana hili ni jambo ambalo lazima tuweze kulidokezea na tuweze kuongea, kwa maana lazima tuweze kuambia watu wajitahidi katika msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Wito wako ni upi kwa sasa?
Naam, bila shaka hizi ajali ni vitu ambazo like inaweza
Yaani ajali ni kujitakia ama namna gani?
mara mingi hii ni kitu ya kujitakia na inaweza kuwa controlled.
Mm. Mm.
Kwa vile kunao maafisa wenye hukuwa kwa barabara zetu, wengi wao wamelegea katika kazi yao, wengine kazi ni kupokea tu hongo kwa njia, alafu wanaachilia hizi magari zinapita Ambazo zinaelekea kusababisha ajali.
Mm. Mhm. Shukran sana Zainab, pia wewe naona umeweza kutuelezea kuwa umeweza kuleta maudhui mengine ambayo ni ufisadi, ambao hiyo ni jambo la kila siku ambapo kila mtu, natumai pia nyinyi wakati umekuwa mkisafiri kuja hapa studioni hamjakosa kuona tendo hilo la ufisadi likiendelea.
No.
Sasa sisi tunafaa tufanye nini ama ni nini tunaweza fanya ili tuweze kuona kuwa tumekandamiza huu ufisadi barabarani, kwa maana pia wao umeweza kuwa ni chanzo cha ajali barabarani.
Mambo kama haya yanaweza kuzuia. Kwanza kabla sijaongezea katika hilo ambalo mwenzangu amelisema katika uzi huo huo ambao kuhusiana na ajali barabarani, pia kuna magari ambayo sasa hayakuwa yakihudumu barabarani, lakini kwa sababu abiria wamezidi kuliko yale magari ambayo yamekuwa yakisafirisha haya, hasa magari ya umma, unapata kwamba yale magari ambayo ni mabovu yameanza kutumika sasa, na yale magari sasa ndio yamechangia pia pakubwa sana katika hizi ajali ambazo zinazidi kutokea. Kwa mfano utapata gari lenyewe halijawahi fanyiwa ukarabati miezi kadhaa ambayo imepita, na magari kama hayo sasa
Yanakuwa na hitilafu yani.
yanakuwa ina hitilafu barabarani, inaashiria kwamba kunatokea ajali kwa sababu ya hilo. Na haya ambayo yanaleta ufisadi ni sisi wenyewe kuelimisha kizazi, wanafunzi wa shule, wanafunzi wa vyuo, wanafunzi wa taasisi wajue kwamba kuna madhara ya ufisadi. Kwa mfano iwapo kama basi linaweza kuwabeba abiria 42, kisha likianza safari kwa sasa hivi, kwa mfano kuna sherehe za Krismasi na abiria ni wengi sana katika miji mikuu na hii miji midogo, unapata gari ambalo linafaa kuwabeba abiria 42 linaanza kuwabeba abiria 55. Likifika kwenye maafisa wa trafiki hao, wao wanapewa hongo ama wanapokea rushwa na wanaliruhusu lile gari linaendelea na safari. Kisha baada ya muda mfupi, tukitazama taarifa kwenye runinga na mitandao ya kijamii, tunagundua kwamba ajali imeweza kutokea kwa sababu ya kule kupuuza zile sheria za barabarani na askari kuwa tayari sana kupokea hongo.
Shukran sana Nyamozi, umeweza kudokeza mambo mengi ikiashiria kuwa elimu inahitajika kwa wingi na pia madereva kuwa waangalifu wanapokuwa barabarani.
Okay, kwanza maybe the government should put some rules and regulations ndo kwa maafisa wa barabarani ndo iwe rahisi kupunguza ajali barabarani. Na pia the government should educate the drivers well and the police officers.
Shukran sana Priscilla, umeweza kudokeza mambo mengi. Kwanza kutoka kwa wageni wetu tumeweza kuambiwa kuwa visa vya barabarani vimeweza kusababishwa na kwanza ukosefu wa elimu ya kutosha ama bila kukosa, mtu anakosa maadili ya kuwa barabarani, na pia ulegevu, na pia hatuwezi madereva, pia watu wanaotumia barabara, kunapata kuwa kuna watu ambao wanatumia barabara kwa njia isiyofaa ama hawezi kuangalia zile vibango vimeweza kuwekwa barabarani ili kukuambia ni nini kiko hapa mbele. Wameweza kupuuza hivyo vyote kabisa. Ndioni, na tukisonga mbele ni kuwa tunaelekea msimu wa Krismasi, na aisee hapa najua kuwa mbuzi vijijini. Nyinyi mbona mko mjini kwa sasa hivi? Kwa maana tunajua kuwa barabara zote za hizi zinaelekea vitongojini, vijijini, kila mahali. Hakuna magari linaloingia mjini, labda unajua sasa hivi tunafaa sasa ni kuwa tunafaa tukue kwenye msimu wa Krismasi. Nyinyi mmepanga aje kwenye hii Krismasi?
Okay. Kwa sababu kuna jam kwa barabara, labda tutaenda hapo 24 wakati watu wamepungua pungua kidogo kwa barabara. Uliona huko Nakuru Nairobi Highway kuna magari mingi kwa njia, so kuna vile hatuwezi fika nyumbani mapema na tunataka tufike tuanze kuandaa Krismasi vile itakuwa, ila sasa tuenda maybe 24 watu watakuwa wamepungua pungua, alafu barabara zitakuwa hazina magari mingi, labda tutasafiri kwa amani.
Ndio hiyo.
Alafu pia tukizungumzia kupunguza ajali barabarani, labda tutapunguza tukienda wachache.
Shukran sana kuwa sasa wewe umeweza kuwa ni mwenezi wa haya mambo ili tuweze kupunguza hizi nini ajali barabarani. Bwana Nyamozi, naambiwa kuwa vitafunio vimeweza kutengenezwa nyumbani, ila sijui utafifikia kweli.
Huenda nisifikie kwa sababu kile ambacho kimefanya sijaondoka kutoka jiji kuu la Nairobi ni kwa sababu kumekuwa na msongamano mkubwa wa magari katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru.
Eh. Mm. Mm.
Pia vile vile pia kumekuwa na msongamano mkubwa wa magari katika barabara ya kutoka Nairobi kuelekea mji wa Narok, hasa katika sehemu ya Mai Mahiu.
Mm.
Kwa hivyo na huwa mara nyingi tukiondoka mji wa Nairobi, huwa tunakodi magari haya ya kibinafsi.
Mm. Mm. Oh. Eh.
Kwa hivyo hamna haja ni kodi gari kwa shilingi kwa mfano kama ni 40,000 kwa siku 3, kisha nitumie siku nzima katika msongamano wa magari.
Mm.
Hapo ni kama nitakuwa napoteza mali yangu. Na pia ukiangalia sisi kama wazazi, mwaka ujao Januari pia tunatarajia matokeo ya mtihani wa kidato cha 4, na tutakuwa tunawapeleka wanafunzi wetu katika vyuo pamoja na taasisi.
Mm. Mm.
Pia kuna wale ambao wamekuwa katika shule, hasa katika kidato cha pili, cha tatu na cha 4, pia watakuwa wanarejea masomo kwa sababu ya muhula wa kwanza mwaka ujao.
Mm. Mhm. Mm.
Pia katika vyuo vikuu na taasisi pia watakuwa wanarejea masomoni. Kwa hivyo hamna haja ni kodi gari kwa shilingi 40,000 za Kenya, kisha nitumie siku moja na nusu katika msongamano wa magari kwa barabara.
Mm.
Kisha nikifika kule kijijini unapata kwamba nimetumia hela nyingi kwa kusafiri. Heri hata nikae mjini Nairobi.
Mm. Shukran sana. Kumbuka unazidi kufuatilia hapa ndani, ama unaweza kutupigia simu kwenye 07462206 5. Tutaweza kusoma jumbe zako, na naona huku upande wa mitandao ya kijamii Facebook, namwona Boniface Ojunga anasema yuko ndani anafuatilia akiwa Keumbu, anasema show iko sawa kabisa, anasema kuwa barabara nayo inafaa kuwa ni safi na pia askari wa barabarani wanafaa kufuatilia na pia kutinga sheria ziwe salama kabisa. Upande mwingine namuona Brian Kamau Kiratu pia anasema yuko ndani kutoka Nakuru, anasema kwao kuko sawa kabisa, anangoja tu Krismasi kwa njia yake. Upande mwingine pia namuona nani? Anamuona Josephine Onyango anasema akiwa Siaya shadonjo. Kudonjo sasa ndio sijui ni nini. I say, lakini ninaye nitaweza kutafsiriwa niambiwe kudonjo ni nini, lakini natumai wewe ni Gen Z. Anasema ndani. Endelea kufuatilia na pia endelea kutuma jumbe zako, tutazidi kuzisoma hapa ndani ya studio. Upande wako Zainab, hujatuambia kuwa unajua vitafunio kwa kina Samson wameweza kuvianza kuviandaa, ila sijui nyumbani umetuma hela ama vipi?
Naam, nimetuma hela lakini wataniwia radhi, sioni kama nitaweza kufika huko kwa wakati.
Mm. Ehe.
Ajali ambazo ziko tu kwa mabarabara, alafu inaitwaje, msongamano wa magari katika barabara zetu zinanitia tu hofu, so inabidi tu nitatulia mjini, labda nitawatembelea huko mwezi wa pili ama wa kwanza huko mwisho mwisho, tukaweze kusherehekea na kujuliana hali pamoja.
Mhm. Mhm. I said ilikuwa nikupea msemo mmoja, yani methali sijui ni mwacha mila ni mtumwa, lakini nimeacha, siwezi kukupa hiyo. Hiyo si ya kwako. Shukran sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kuza News TV, umeweza kuwa nazo, umeganda nasi ambapo tumeweza kuchambua maswala kadha wa kadha, tukiashiria kuwa msimu wa Krismasi, tukakuja tukaingilia tukaongelea mambo ambayo tunafaa ama njia tunaweza kudhibiti visa vya ajali barabarani. Shukran sana, hadi wakati mwingine. Lakini kabla sijafunga, labda niwape wageni wangu studioni dakika kama 3 waweze kuwatakia wapendwa wao msimu mzuri wa Krismasi na pia mambo kadha wa kadha ambayo yangeweza kusema chini ya dakika 2.
Naam, kuna jamaa zangu ningependa kuwawishia Krismasi njema. Kwanza tuanzie mamangu huko pande za Kisii, namwishia Krismasi njema, babangu, ndugu zangu wote na mashangazi wote siwezi wasahau.
Mhm.
Na mniwie tu radhi, sitaweza kufika kwa huu wakati, lakini tutaonana huko Januari.
Nashukuru sana kwa wale ambao wanasafiri na watakia safari njema, na pia nawakumbusha madereva wetu ambao wanaendesha magari wazidi kuwa waangalifu sana barabarani, hasa msimu huu ambao watu wengi wanaelekea vijijini kule kwa ajili ya kusherehekea sherehe za Krismasi pamoja na familia zao.
Mhm. Mhm.
Pia vile vile pia wasisahau kwamba Januari imekaribia, kwa sababu ni wiki kama moja na nusu hivi ambazo zimesalia. Wawe makini sana, watumie pesa kwa uangalifu na matumizi ya pesa wazingatie sana, wasijitose katika sherehe, wengine waende.
Mhm.